الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa katika mfululizo wa khutba zinazozungumzia amradhul qulub, maradhi ya nyoyo jinsi yalivyozungumzwa katika Qur'ani. Na katika juma lililopita tulizungumzia au tulianza kuzungumzia maradhi aina ya kwanza ambayo ni maradhul ghafla. Na leo tunataka tuendeleze kile kipande kilichobakia katika maradhi haya ambayo tukiwa katika sehemu ya nne. Kuunganisha na yaliyotangulia, nilizungumzia neno ghafla limetajwa mara ngapi katika Qur'ani na kwa miundo mingapi. Nikazungumzia maneno yaliyotumika yanaofanana au yanaoelezea maradhi haya haya kama neno ghamra, kama neno i'rad, kama neno allahu wallaib. Zote hizi zatupeleka mwisho kwenye maradhul ghafla. Tukazungumzia vile vile jinsi ya Qur'ani na Sunna ilivyotutahadharisha na maradhi haya na kututaka saa zote tuwe na tanabuhi ili tusikumbwe au tusiambukizwe maradhi haya. Na pia nikazungumzia maana ya ghafla na tofauti ya kughafilika na ya kusahau. Leo tunataka tuingie katika nukta nyingine, nayo ni masala ya mawanda ya kughafilika au aina za kughafilika, au kwa lugha ya kielimu mutaallaqul ghafla. Wajua kitu unaposema nayua, nadhani, au nimeghafilika au nimesahau, kuna kitu lazima tukielewe, kilichosahauliwa ni kitu gani, ulichoghafilika nacho ni nini, unachokisahau ni kipi. Hiki tunakiita mambo ambayo mwanadamu hughafilika nayo. Mwisho nitakuja kueleza si kila tunaloghafilika nalo laingia kwenye maradhi, bali katika baadhi ya sifa za waumini ni kuwa na tabia kiwango fulani cha kughafilika, lakini yategemea waghafilika na kitu gani ambacho umetakikana ughafilike nacho, na inshallah mwisho nitakuja kuyaeleza mambo haya. Sasa suala hapa, tuko katika maradhi, upande wa maradhi, ni mambo gani ya hatari mtu hughafilika nayo? Nataka niwazungumzie takriban mambo manane haraka haraka. Jambo la kwanza Ni alghafla. Qur'ani yatuambia an ayati llahi almandhura walmatluwa, ni kughafilika na alama, ishara, dalili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ziliyoko katika hunu ulimwengu, sawa ni katika ulimwengu wa kuona kwa kutumia mato, kwa maana alama ambazo twaziona, ama katika kitabu cha kusoma. Kwa lugha nyingine, Mwenyezi Mungu katika huu ulimwengu ana zitabu ziwili, na zote ni zitabu zatakikana zitumike katika kumuongoza mwanadamu. Kitabu cha kwanza wanakiita ni kitabu al-Kaun. Huu ulimwengu wote ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, wote kutoka mwanzo mpaka mwisho, ukurasa baada ya ukurasa. Ikiwa wewe mwanadamu ni chapter katika kitabu hiki, na chapter hii yako wewe peke yako ina kurasa kadhaa ndani zatakikana zisomwe, kama pale Mwenyezi Mungu anapokuambia alam naj'al lahu ainaini wa lisanan wa shafataini wa hadainahu, hatukumjalia huyu mwanadamu mato mawili na ulimi na midomo miwili. Au katika aya nyingine wakwambia huyu mwanadamu haangalii ila taami, chakula chake anachokula, anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim, tutawaonesha ishara zetu, alama zetu pambizoni, yani nde ya mwanadamu. Nde ni wapi? Ardhi, miti, bahari, majabali, nyota, hizi zote zaingia fil afaqi wa fi anfusihim, na ndani mwa nafsi zao, yani wewe mwenyewe. Hiki ni kitabu, na ni kitabu wanazuoni wamekipigia maondo zaidi ya miaka 3000 4000 kutoka ya kutumilizwa mtumi huko nyuma mpaka leo, na wenyewe wanena wanayoyayua mpaka sasa yakilinganishwa na ambao hawayaweza kuyayua katika ulimwengu huu ni asilimia ndogo sana. Yule Mwenyezi Mungu akatwambia tutembee, tuangalie majabali, wa ila aljibali kaifa khuliqat wa ila al-ardhi kaifa sutihat. Hiki tunakiita kitabul kaun. Kitabu cha pili ni kitabul maqru, ni Qur'ani. Hii Qur'ani mbali na kwamba ni mwongozo wa kutuongoza sisi, kutufundisha kuswali, kutufundisha kufunga, kutoa zaka, kuhiji, kutoa sadaka, kuishi na mkeo, kuishi na mke, kuishi na mume. Yani mbali na haya mafunzo yake, Qur'ani ina sehemu kubwa sana, ina dalili na ishara ndani ambazo lao watu wataketi wakisome, wakizingatie, kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu, afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Sasa ghafla inayotupata ni wakati wewe unapozungukwa na ishara hizi ambazo kila moja ukiamka, ukilala, ukitembea, ukiinuka, ukisimama, wewe mbea mato yako kwa picha ishara za kukupeka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ule wa fi kulli shay'in, ule mshairi anena wa fi kulli shay'in ayatun tadullu ala annahu wahidu, katika kila kitu pana alama, pana dalili, pana ishara ya kukudulisha wewe kwamba kuna muumba mmoja peke yake. Lakini wanadamu waenda wakaghafilika. Ukamwona mtu akanusha kitu na alama za uwepo wa kile kitu, ishara za kuthibitisha kile kitu ziko mbele ya mato yake, lakini hazioni. Kwa nini hazioni? Kwa sababu uko katika ghafla, ameingia katika maradhi ya ghafla. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshiria nukta hii inayoizungumza, al-ghafla anil ayatil mandhura wal matluwa. Katika aya kadha nitawasomea baadhi yake. Suratu Yunus Aya ya 92 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Jiangalie kipande kidogo cha aya hiki. Kwanza kimeanza na taukidi, kuhakikisha, wa inna, kisha kimefuatiliwa na ghalibia ya watu, kathiran minan nas, kwamba hili ni wimbi liwatukuzie watu wengi sana. Wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun, wameghafilika na aya zetu, wameghafilika kabisa. Na ndio utakuta waweza kuyaona ya mbali ukasahau ya karibu. Haya yako sana. Tawapa mfano tu katika maisha, sitaki kuyatangamanisha na haya. Leo wewe waweza kuwa ni mtenda kheri sana, ni mtenda kheri, hutaki kusikia mahala hufanywa mchango ama kuna kusaidiwa, isipokuwa wewe uonekane uko wapi, uko mbele. Na pengine una jirani yako hulala ndani, wewe hufunga na safari wenda kufanya na michango mpaka mingine. Pengine una mtu katika familia yako, pengine una nduyo, pengine una ibnu ami yako, lakini si kwa sababu mara nyingine ule ataka yale, uko katika ghafla, fujo la ulimwengu na kushangiliwa na kupenda kuonekana kwamba yeye hufanya, zimemtukua, zimemuingiza kwenye nini? Kwenye ghafla. Leo ni wangapi wako kwenye mbio kusuluhisha watu, kuyea wana wa watu, akaghafilika na wane. Kuna watu uko mbioni yeye na huiona uko fi sabilillah, lakini hana hata dakika 5 ya kuketi na wane, ambalo lile ni jukumu lake, yale ya sunna, haya ya wajibu. Ni katika kughafilika. Na mara nyingine hutukuliwa na ile ghafla mpaka kupatikane mtu amtanabahishe, hey baba, kaa chini, we una na mke, we una na vijana, huna time na vijana zako. Ghafla hii. Na hii ni katika mifano ya kijamii. Sasa ndo hapa katika maisha yetu pia ni wengi wawezao kuona kile kisa kilitokea Iraki, kimeelezwa katika vitabu, ni cha kweli ni cha nini, lakini kina mafundisho. Ule bwana mlahidi asema hakuna Mungu, ameingia Iraki, amechallenge wanazuoni wote, kama kuna mtu aweza kuja kupambana na mimi anithibitishie kama Mungu uko. Basi jamaa wakaenda wakazungumza, kuna mwanachuoni mmoja ukezie kipembeni, wakanena naye, akawaambia mimi nimekubali, nitajadiliana naye, lakini nina sharti. Na ule bwana alipo challenge akaona watu kama hucha hawatoki, akawa uko tayari kukubali sharti zozote. Akamwambia nitaka mjadala uwe sehemu ya pili ya ule mto wa Furati, kama hapa tunene, aseme mjadala nataka uwe Manda, sio hapa Mwini. Sawa, kesho saa ngapi? Saa 4, na watu wote wafanye nini? Wavukishwe wende kupande ule. Watu wana hamu, na wajua watu mambo ya mizozo huwa wayapenda. Waweza kuwa watu kuswali swala ya mvua wakaya 10, lakini ukiwaambia kuna mjadala taifu kukaya uwanda mpaka majambi yasitoshi. Sasa jamaa wakavuka, kumesha kupangwa jukwaa, ule bwana ameketi kwenye kiti, humgoja yule mwanachuoni kiti cha pili, hayaya imeingia saa 4, hayaya saa 4:30, hayaya mpaka kumeanda sasa, vuma kama nyuki, amekimbia kila mmoja na yake, mwana mambo ni kweli bana, huyu hakuna mwezao na nini. Mara uonekana bwana hupanda uyao, mechelewa sana, watu wakali. Akipanda kwenye jukwaa ule bwana amwambia vipi? Amwambia ngoja ngoja mwanzo, ngoja usikie udhuru wangu, kisha ikiwa utakubalika sawa, haukukubalika mtanilaumu, kwanza nisikizeni. Sawa, jieleze. Asema nimetoka nimekuya mpaka pwani kutafuta chombo kuvuka, na kwa time mimi nimekuya, lakini mara nimeona mambo ya miujiza, imenibidi niketi niangalie mambo yale.
Gani? Asema kumevuma upepo, kulikuwa kuna jiti limemea pale kwenye ufuo, limetukuliwa, limesumuka, limekwenda juu kwa juu, kumekatika zipande zipande, kumetengenezeka jahazi, ikitua ndani ya maji imetua nini? Jahazi kamili na makasia. Mimi nimeingia. Ule bwana aliinuka sema, bwana mimi sina time ya kuketi kuzungumza na wandazimu. Ule bwana akaona sasa huyu ameambiwa kitenge mekitia wapi? Mekitia mtoni. Ule udhuru ni muovu zaidi kuliko lile kosa lenyewe. Sasa huyu hutuambia mambo sijui mti uliruka, sijui ukakatika katika, sijui nyingine ikatengenezeka pondo, nyingine sijui kadhaa, nyingine ikatengenezeka mataruma, ikaunganika, upepo ukamtukua ukamweta mpaka ukamteremsha buntwani hapa. Mambo gani watu tekezanya kwa wote bwana. Ule bwana akasema umemaliza, akamwambia basi ikiwa mimi kuna wale wenye wazimu nafikiri wewe wataka uwekwe katika stage kubwa sana. Mimi jahazi tu, jahazi moya tu. Wewe nadharia hii hii ndio waithibitisha katika huu ulimwengu. Unaposema hakuna Mungu, unena wao sijui kulitokea mlipuko, ule mlipuko sijui ukagawanya, ukatoka ardhi mbali, ukatoka mwezi mbali, ukatoka kadhaa, zikagongana gongana, kukatengenezeka bahari, kukatengenezeka ng'ombe. Si ndivyo wanavyoeleza katika hiyo nadharia? Wajua tatizo, poleni kidogo, tatizo katika masala ya kunena Mungu uko ama hako, hapako peke yake kunena hako kwamba umemaliza kazi. Ukisha kunena hakuna Mungu, kuna kazi ya kufasiri ulianzaje ulimwengu. Hapa mahala watu hawapangii. Kuna kazi na wewe sasa. Sisi tumekupa ya Mungu, haiwezekani. Sasa utupe nadharia itakayokubalikana kilimo. Vipi ulianda hunu ulimwengu na vipi watembea hunu ulimwengu? Sitaki kutoka kwenye mada. Sasa hapa angalia, huyu bwana ameweza kuziona ishara ndogo zinazomthibitishia yeye kwamba jahazi haliwezi kuundwa kujiunda lenyewe, lakini ameshindwa kuona ishara kubwa zilizokombea mato yake za ulimwengu mzima kwamba kuna muundaji ameumba ulimwengu. Ghafla. Wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, suratu Yusuf aya 105, Mwenyezi Mungu atuambia wa idha tutla alayhi ayatuna walla mustakbiran. Afwan, Mwenyezi Mungu atuambia wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ardi. Sikilizeni uzuri aya yafasiri ya maneno yote nilionena. Wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Ni dalili ngapi, ni alama ngapi zilizoko kwenye mbingu, yani nyingi sana, zilizoko kwenye mbingu na kwenye ardhi, na huzipita wao mtana na asubuhi. Sisi twaliona kila asubuhi jua latoka likitwa, jua latoka likifanya nini? Likitwa. Twaona ni mambo huwa tu yale, lakini umekaa ukajiuliza hili jua ni vipi? Nani alipekao? Na kwa nini latembea kwa zipimo namna hii yao? Wakaayin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruna alaiha, wazipita tu, wa hum anha mu'ridun, wakiwa wamezipa nyongo. Kama makumbuka nimewaambia neno i'radh limetumika pia kwa maana ya nini? Ya ghafla. Hiko ni kitabul kaun. Niwape sasa aya inayotuonesha ghafla an ayatil kitabil matlu. Sasa hii Qur'ani, Mwenyezi Mungu ndo ametuambia katika suratu Luqman aya ya 7, wa idha tutla alayhi ayatuna walla mustakbiran ka'an lam yasma'ha ka'anna fi udhunayhi waqra fabashshirhu bi'adhabin alim. Hapa imekuja ghafla kwa maana ya atawalli, kupanyongo, pia ina maana hiyo hiyo ya nini? Ya i'rad. Asema anaposomewa aya zetu. La ajabu jamanini, ulimwengu wa leo kinyume na watu wanavyofikiria. Pengine tuna upungufu katika kuisoma Qur'an. Inaweza kuwa watu wa zamani hutushinda, hizbu zimekuwa katiti nini, Lakini katika masala Qur'ani haisomwi tu. Qur'ani ina stage kama tano, nimezungumza siku moja. Kuna stage ya kusoma, faqra'u ma tayassara min. Kuna stage ya kusikiza. Kuna wakati nataka usisome wewe, uisikize. Watu wengi hawatumii. Mtume mwenyewe alikiitumia hii sallallahu alaihi wasallam. Muhimu sana ndugu zangu. Watu huangalia thawabu za kusoma tu. Kuna na kazi ya Qur'ani ukisikiza na ina faida kubwa sana, uisikize tu. Zamani kwa hakuna tepu, hakuna zifaa. Mtume alikiamkua maswahaba, ana baadhi ya maswahaba waliokuwa na sauti mzuri. Hiyo masala sauti si kila mtu. Mmoja ni Abdullah bin Mas'ud, alikipenda sana akimwambia Abdullah bin Mas'ud, hala nisomea Qur'an. Abdullah bin Mas'ud akimwambia, anta ya Rasulullah, mimi nikusomee wewe? Akamwambia naam, nisomea, nataka kusikiza. Basi akimsomea, na mara nyingine akimwambia, usisome kwa mahadhi haya, soma kwa sampuli hii. Kusikiza. Ndio ile Mwenyezi Mungu anasema wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu, sio fastami'u, sikilizeni, kuweni na tabia ya kusikiliza Qur'ani. Leo ninapotaka mimi katika kadhia ya istimaa tuko mbele zaidi kuliko nyuma, kwa sababu ya teknolojia iliyoko mikononi mwetu. Leo kila ukiingia kwenye mitandao, ukiingia kwenye simu, ukiingia kwenye wewe, saa zote wasikia nini? Ima wasoma aya za Qur'ani ama wasikiza aya za Qur'ani. Lakini kwa nini athari yake ni ndogo katika nafsi zetu? Sababu katika moja, ukisikiza Qur'ani lazima ikuathiri kinafsi. Kwa nini? Kwa sababu sisi husikia, hatusikizi. Sikilizani vizuri sana. Hufanya nini? Husikia, hatusikizi. Kuna tofauti baina ya as-sam'u wal istimaa, kwamba husikia kama kusikiza nyimbo, huipi masikio ya moyo ikagonga ndani ya moyo. Na nitakuja kuwaonesha wale watu walikuwa wakisikiza Qur'ani, Mwenyezi Mungu asema hiye, bali kitiririkwa na nini? Na matozi. Wabukia. Sitaki kusoma kipande cha nyuma ikatufanya tukaenda sijidatu shukr, sijidatu tilawa. Nena ye kwamba walipokuwa wakisikia walikisujudu na nini? Wabukia na wakilia. Mwangalie Najashi alokuwa Mkristo, lakini Mkristo ambaye alikuwa na nia safi na Mungu wake na hisia zake. Alipomwambia Jafar bin Abi Talib amweleze kuhusu Isa, akamsomea sehemu ya suratu Maryam. Katikati amefika yuamweleza idhintabadhat an ahliha makanan sharqia, aonekana Najashi afanywa nini? Abubujikwa na matozi, matozi yamiminika kwa sababu ya athari ya Qur'ani ilivyokuwa ikigonga hisia zake. Sasa ndugu zangu wapendwa, ndio hiyo atuambia tumepanyongo kuzisikiza aya za Mwenyezi Mungu, kuziona, kuzitaamali na kuzisoma. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya ghafla. Mutaallaqul ghafla hapa nimewambia ni ayatullah. Aya yani ishara na dalili za Mwenyezi Mungu zilioko katika ulimwengu na zilioko ndani mwa kitabu chake cha Qur'ani. Pili, alghaflatu an ibadatillah. Huenda ghafla ikakupata ukishtuka umeghafilika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio pale katika ile suratu Wailun Mwenyezi Mungu ametumia neno la sahwu, lakini sahwu pale ni kwa maana ya ghafla. Na mwakumbuka juma lililopita niliwaambia nisiani na sahwi haiandikiwi madhambi, kwa sababu haiko kwenye uamuzi wa nani? Wa mtu. Ghafla ni ile ambayo mara nyingi inakuwa katika uamuzi wako moja kwa moja ama sababu zake. Pale Mwenyezi Mungu atuambia alladhi fawailun lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yurauna wa yamnauna maun, wale wanaoghafilika katika ibada. Na kughafilika katika ibada, ndugu zangu, tunataka tuwe na hadhari sana zitu kama hizi. Na naomba tukisikiliza hizi hutuba za kiakhlaq tusisikilize kwa niaba kama hutuba nyingine.
Unajua matatizo yetu sisi mara nyingi husikiliza hutuba kwa niaba ya wengine. Yani aambiwao nani? Mwingine, si mimi. Sijui tumeelewa na vizuri sana. Lakini haya ni mambo ambayo twaweza kuwa tuko nayo ndani ya nafsi, mimi naizungumza na nyinyi na hatuko na tanabuhi na kuyasoma. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu aketi na nafsi yake aiangalie. Ghafla inakuja katika stage mbili. Stage ya kwanza ni ghafla anil ibadati kulia, yani tarkul ibada, kawata ibada. Sababu mbio za ulimwengu, matatizo. Kuna watu wakipambana na matatizo humwaga Mungu mpaka amalize matatizo. Kuna watu wakipata furaha na makazi humwendea, niko busy, sina time ya ibada. Mungu huwe kwa nini? Pending kwanza, akamaliza yale. Kwa hiyo akaiwata kabisa, hiyo ni stage. Lakini kuna stage nyingine mbovu zaidi ambayo tunaweza tusiione. Watu wako kwenye ibada lakini wako kwenye ghafla. Hapa ndipo hatari, na ndio isomeni Wailul lilmutaffifin yazieleza hizi stage. Stage ya pili, stage ya kwanza nena fawailun lilmusallin. Ya kwanza alladhina hum an salatihim, hiyo wata kabisa, sahau, yani ghafilika wakaziatilia mbali. Pili, alladhina hum, na wanaposwali hawamswali Mungu, huswalia, yani wako kwenye ghafla na wamesahau kwamba haya tunayoyafanya sisi hatumfanyi Mungu. Ndio hatari. Juzi nimefuatana na mtu barabarani, ingawa maneno yake sikukubaliana nayo 100 kwa 100. Tukawa tuzungumza masala ya mvua, alikuwa bado hii wiki iliyoanza mvua. Yeye anambie moja katika sababu yalionambia mimi, watu wameata sana kutoa sadaka. Yeye anambia zamani hapa, taban mimi namnukuu kwa taswira yake, kwa hiyo kila mtu yuaona mambo kwa kiwango chake. Anambia alikuwa katika msikiti haipiti wiki huwa kumekuya nini? Kuku, kumekuya mkate wa nazi, kumekuya mkate wa mofa, kumekuya kadhaa. Akinihesabia yani yale mambo ambayo yalokuwa. Akaendelea akaendelea, kisha mwisho akanena, leo tumekuwa ushindwa mpaka na wazungu wameliona, japokuwa hawamuamini Mungu, hili jambo la sadaka wameliona ni muhimu wao. Wametoka watokako, wamekuya wao kufungua hospitali ya paka. Wametoka watokapo, wamekuya wao kufungua hospitali ya nini? Ya punda. Wametoka watokapo, wamekuya wao kufungua skuli za bure za kusomesha maskini na nini. Hunihesabia yeye, mimi humuitikia tu, unaona, hata na mimi mfaidike hiyo. Bas mwisho nikamwambia ni kweli hayo unenayo, lakini baadhi ya mambo sikubaliani nayo mimi. Kama masala ya punda kufunguliwa hospitali, sisi ilikuwa kabla ya hospitali punda tukiwa yeye ndani ya majumba. Maana wala kulikuwa hakuna haja ya kufunguliwa hospitali. Ni wakati umebadilika. Unajua kuna wakati kunabadilika, tuachelewa kubadilika. Tukichelewa kubadilika tusijikanushe tulivyokuwa zamani. Watu wengi hukwambia tulikuwa hatufanyi. La, yalikifanyika kwa mitindo ya wakati ule. Kulipotokea mabadiliko tukachelewa kubadilika, wakaja wakafanya watu wengine, sisi tukajituhumu kwamba tulikuwa hatufanyi. Punda walikiewa ndani ya majumba, na mara nyingine wakiansha watu alfajiri nyumbani ni mamoya, kiingia mpaka ndani, kikiwa chakula, wakipewa sufufa, wakitibiwa, kila mtu akitibiwa. Paka walikiishi ndani ya majumba, wakilala majikoni na nini na kwinginepo. Wakati yalobadilika. Lakini tusije hapo. Sitaki kunena maneno yake yote ni yapinga maneno, maana nakubaliana naye. Lakini mimi nikamwambia bwana, sadaka ziko siku hizi zimebadilika. Zimebadilika. Nikamwambia wewe uzioni hizi zaka zitolewa wakati wa siasa? Kwa hiyo katika poleni wanasiasa bwana, wasione wagonga wao. Kwa hiyo katika moya ukitaka kumwapiza mtu dua ulimwengu wa leo mwapize kusimama. Umenielewa? Ndio ukione kile kizaazaa kilioko kule ndani. Ukitaka kumwapiza mtu maradhi, mwapize maradhi ya nini? Ya kuingia kwenye haya maradhi. Taban ni makosa kunena maneno haya. Hapa ni mahala muhimu katika maisha yetu. Pili, mimi hunena kuna na wengine nafikiri hawatoi haki za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yeye kuwasabilisha kuzitoa huko. Sasa badali ya kutoa 10% enda katoa 40%. Sio? Manake pengine hizo zaka ni 2.5, sio?
Katika milioni 100 alizonazo, mfano 2.5 ni ngapi? Milioni 2.5, sio? Lakini akisimamia kiti ataka ngapi? Akali mathalan hizi za tini tini milioni 5, kingine milioni 20, kingine milioni 30, amezitoa 30, ushinda hata khumsi. Amevuka hata kipande cha khumsi. Maana yake khumsi ni 20%. Sijui umeelewa vizuri sana. Sasa hii ni katika tumeghafilika katika mitindo ya kusaidiana, zimeelekezwa sadakati zetu na zitoaji zetu kwenye mambo mengine ambayo hayamkusudii Mungu, impact yake ya kidini na ya kijamii hakuna katika jamii yetu. Ndio hiyo stage ya pili sasa. Mwenyezi anatuambia fawailun lilmusallina alladhina hum an salatihim. Kuna wale walowata kabisa, ondosha swala weka zaka. Sasa walowata kabisa kutoa zaka, sawa. Stage ya pili, alladhina hum yurauna. Kuna na wale wazitoao lakini huzitoa kwa ajili ya watu, sasa si kwa ajili ya Mungu. Na kwa ajili ya watu mfano bora ni huu niliopiga mimi, sio? Kisha tatu, stage ya tatu ya kuwata ibada. Niwaambia maudhui siwezi kwenda mbio. Yaweza kuwa wewe huwati ibada huko katika sahun. Yaweza kwamba wewe yurauna huko waifanya ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yaishia hapo. Ibada kufaulu kwake lazima ionekane ikireflect katika maisha yako ya kijamii. Na moja katika reflection ya ibada katika maisha ya kijamii ni tangamano lako na watu na kusaidiana kwako na watu. Ndipo pale Mwenyezi Mungu akatuambia katika Suratul Baqara, wasomea kila siku aya hizi mimi. Akatuambia alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna, hiyo ibada, lakini haisimami hapa. Wa mimma razaqnahum, swala ile humbadilisha akawa ni member active katika jamii yake. Si infaq kutoa kusaidiana tu, ni kutoa. Mwenyezi Mungu hakunena wa mimalihim, wa mimma. Angaliani vizuri sana, wa mimma. Wewe Mungu amekupa elimu, uko active katika kuisambaza elimu katika ile jamii, waingia katika wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wewe Mwenyezi Mungu amekupa kipaji, talanta fulani, uyuzi fulani, uko kwenye kuujenga katika jamii. Wewe Mungu amekupa hikma na busara na akili, uko kwenye kufuata kuwashauri watu namna ya kujiendeleza na nini, wa hakadha, endelea kila aina. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sala ukiepusha, yuqimuna salata, ukiikata na kipande hiki cha pili, ndio yaingia kwenye stage ya tatu, wayamnauna maun, na waziwiliana mpaka zombo za kuwazima. Muona Mwenyezi Mungu mara nyingine hukupa mfano very simple. Yaani jirani amekuja ala nazima na mikisu, hakuna. Jirani amekuja hala amepungukiwa na munyu, hakuna. Hii ni mfano mdogo wa jamii iliyoshikana yenye kufanya nini? Kusaidiana, ambayo inakuwa ni matunda ya ibada. Ibada ikikosa matunda haya, tuko kwenye ghafla. Ndipo pale tunajiona twasali sana. Kwa mtu binafsi pia atakajiulize. Poleni, sitaki kuchelewesha, lakini kuna bwana mmoja anaitwa Shibli, nafikiri Shubili namna hii ni jina lake. Mwaweza mkagolu mgogol mkapambana naye. Apambana na Imam Zainul Abidin. Na siku kama hizi enda haji akirudi kila mwaka, sijui mara 20, sijui mara 30, lakini hakuna matokeo yoyote. Akirudi huku yale yale mambo ya mariba, mambo ya kadhaa, yani ni mitanga ya mato, ni madili, uendelewa. Mwisho wa mwaka ushuka yeye enda zake wapi? Akapambana na Imam Zainul Abidin. Imam Zainul Abidin akataka kumpa mtihani. Sikilizeni hii dialogue muhimu sana, na nawaomba mwende mkaisome. Na kama mtu haitaka naweza kumrushia, niko na PDF yake haswa imefasiriwa kwa Kiingereza. Mama amwambia ahajajta, umehiji wewe? Amwambia naam. Ndio vizuri. Umefunga ihramu wewe? Si amali ya kwanza ni kufunga ihramu pale miqat. Amwambia naam, nimefunga. Amwambia ulipovua nguo zako za kawaida ili uvae zile hami mbili, ulinuilia kuvua maasia katika mwili wako? Yani uliweka azimio, ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu pale kwamba mimi leo kama ninavyozitoa hizi nguo za dunia na uvua ulimwengu.
Ulimwengu kwa maana anasa za kiharamu na nini. Akamwambia sikunuilia. Akamwambia idhan lam tuhrim. Akaanda naye sasa moya baada ya moya mpaka akafika katika nini, tawaf mathalan. Amwambia umetufu? Akamwambia naam. Amwambia ulipokuwa huzunguka ile Baitullah ulitia nia hutozurura tena kwenye nyumba za madhalimu na nyumba za ufisadi? Akamwambia wallahi sikutia nia. Akamwambia idhan lam tatuf. Hivyo hivyo akaja naye kwenye sa'i, akaja naye mpaka kwa shetani. Umepiga majiwe? Akamwambia naam. Ulipopiga majiwe ulitangaza zita za mashetani wa kihakika huku? Akamwambia wallahi sikunuilia mambo haya. Akamwambia idhan lam tarm. Hivyo hivyo moya baada ya moya, karibu peji 5 hadithi yenyewe. Moya baada ya moya, kila kitu, na huku imam ampa falsafa yake. Hii ukizirudia sasa, napenda murudie muzisome yale mambo alikuwa akiyataja, yote ni athari za ibada ya haji zinazotakikana zije katika jamii baada ya nini? Baada ya kufanya amali ya haji. Nafikiri mwanielewa vizuri sana sasa. Al-ghafla anil ibada. Tatu, al-ghafla anil maut. Hapa ni hatari. Nasoma kitabu yana katika kuandaa hii khutba, mwanachuoni mmoja anena, nafikiri tena hata ni Imam Ghazali kama sikukosea, Imam Ghazali mwenyewe anena haya. Imam Ghazali huzungumza karni hizo, angekuweko leo angezungumza vipi? Maana haya maneno anena Imam Ghazali utafikiri uambiwa sisi, na yeye huyanena wakati ule. Anena imekuwa ukenda mazishini, ni uwaeleza Kiswahili ha? Utakuta watu hawako kamwe kwamba wako kwenye mauti. Imam Ghazali jamani ni karne ya 6 sijui ngapi huko yani. Hawako kamwe wale wameketi kando, vipi mali aliingia siku hizi biashara haiendi uzuri, wale kule waketizie sijui huzungumza mambo kadhaa, na wakikosa wengine watakuwa kuwapata Manchester na nini na Arsenal huzungumza. Na huku mwendani wao hufanya nini? Hufukiwa jamanini, jamaa wako Allahumma salli ala, sio hutiwa mtanga kaburi. Wao habari hawana, kama kwamba wana ahadi na Mungu na Israeli kwamba wao katika masala ya mauti fanya nini, hayawahusu kabisa, wao hawahusiki kabisa. Hii ni nini? Ghafla, ndugu zangu, na hii ni hatari, na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akatuambia wajaat sakratul mauti bilhaq. Sasa pale itakapokuja zile sakarati za kufa kwa haki, dhalika ma kunta minhu tahid, haya ndio mambo wewe ulikiona mbali, hayakuhusu, hayaingiani na wewe, ya kina fulani, ya zizere, ya wagonjwa walioko wapi, walioko mahospitalini. Wanufikha fi suri dhalika yaumul waid. Sasa kutakapo kupigwa na parapanda sasa siku ile ya kiyama. Wajaat kullu nafsin ma'aha saiqun, ikaja kila nafsi iendemene na mwenye kumuongoza na shahidi. Mmoja ukuongoza namna ya kwenda kupita kwenye ile process, na mmoja ukuendeme ungoja kutolea nini? Kukutolea ushahidi juu yako. Maaha saiqun wa shahid. Akifika pale neno la kwanza atakalokuambiwa ataambiwaje? Laqad kunta fi ghaflatin min hadha. Shida yote iliyokupata leo hii, ghafla ilikuwa imekutukua, umesahau haya kabisa wewe. Sasa haifalii kitu, siku zishapita. Nne, nataka nimalize kipande hiki leo cha mutaallaqul ghafla, alghaflatu ani dhikri wa dua. Juma lililopita niliwaambia jamanini, hizi dua hazikuwekwa tu wakati twataka mambo kwa Mungu, hazikuwekwa. Dua ni kama vile swala, ni kama vile saumu, japokuwa haiko katika daraja ya wajibu, lakini ni katika chombo kinachomlinda mwanadamu ili asighafilike. Kwa nini asighafilike? Rudini hutuba ya kwanza niliwaambia, moyo ndio senta ya mawasiliano baina ya mwanadamu na nani? Na Mungu. Na akishakuingizwa Mungu kwenye moyo, hakuna nafasi ya kupenyeza ghafla. Ghafla itapenyeza wakati gani? Mungu Ondoka. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum. Na hapa pia nasu kwa maana ya ghafla. Kwa hivyo hizi dua, uradi wa dua, kila mmoja kwa imani yake. Wenye kusoma dua uliftitahi, dua ukumaili, sijui dua yaumul ahad, wenye kusoma Taibal Asmai, wenye kusoma Nabahani, ni muhimu uwe na uradi wa dua, hata kama ni dakika 5. Haijalishi wewe wakati ule wataka kitu kwa Mungu ama wailinda na kitu, wasoma tu kwa sababu wataka mawasiliano na nani? Na hasa ndugu zangu, hasa katika kiza cha usiku, kiza cha usiku, wewe peke yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Weka simu zako kando, weka mitandao yako kando kama una nafasi. Maanake nyuma tulikiambiwa, wewe ustadhi bwana, mimi usingizi kichwa changu nkizito. Sasa hivi kichwa si kizito, hufuata habari za ulimwengu mzima mitandaoni, wewe usiku kucha kitandani. Tenga, sikwambii uwate. Tenga baada ya yale yote dakika 10, 15, katawadhi, keti mswalani na Mwenyezi Mungu uzungumze naye kwa lugha yako yoyote uiwao. Si lazima uwe wa Kiarabu wala uwe kunizengea mimi ustadhi sasa ninene hii maneno haya. Zungumza kwa lugha yako yoyote. Huko kwenye swala kuna mambo fulani umelazimishwa uyazungumze Kiarabu, sio? Kwenye swala ni uko kwenye mswala, wazungumza na Mola wako, zungumza naye kwa lugha yako ambao wewe utaelewa zaidi la kumwambia. Tukua mifano kwa watu wema. Mwangalie Imam Zainul Abidin anapoketi mbele ya Mwenyezi Mungu amwambia, Mola wangu wewe ni Mungu wangu. Subhanallah, utamwona azungumza kama azungumza na mtu uko mbele yake. Amwambia wewe ni Mungu wangu na mimi ni mja wako. Sasa wataka huu mja aende kamuombe nani? Wewe fahal yadhhabu al-abdu illa ila maula. Kisha mwambia antal khaliq, wewe ndiyo muumba, wa ana al-makhluq, na mimi ni mwenye kuumbwa. Fahal yadhhabu al-makhluqu illa ila khaliqi. Sasa wataka nende kwa nani kama siku ya kwako? Akamhesabia hivyo, wewe ni kadhaa. Katika dua nyingine ya masaa 9 ya usiku inajulikana Abil Hamza Thamali, hii mwenyewe alikuwa akiiomba karibu ya sala alfajiri. Simwambia mmoja katika walimu zangu siku moja, Al-Allama Sheikh Hussein Baidun, nakumbuka tulikuwa hapa msikitini Sofa, kaisoma mimi ile dua Abil Hamza Thamali au keze kule nyuma. Nilipomaliza kaenda kumsalimia siku moja. Shana anambia mimi, anaambia Imam Zainul Abidin amemfungiza Mungu kila upande, hatoki yani vile anavyomuomba. Yani anamwambia Mungu, sawa, mimi nimekuasi, mimi ndo nilokukosea, mimi sijui ndo nilofanya kadhaa, mimi ndo nilofanya kadhaa, lakini wewe umesahau mimi unilelea akiwa mtoto sistahiki. Wewe umesahau kwamba mimi nilikuwa mfakiri ndio ukanitajirisha. Wewe umesahau mimi nilikuwa mdhaifu ndio ukanipa nguvu. Wewe umesahau kwamba ana alfaqiru alladhi aghnaita, ana as-saghiru alladhi, ana alqalilu alladhi katharta, ana azisabu ana mpaka mwisho, yani mpaka waona kwamba Mwenyezi Mungu akwambia haya basi tukua bana. Katika kumrahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kumlalamikia Mwenyezi Mungu. Hizi ni zitu zimepotea katika maisha yetu. Nimalize, tasimama hapa leo, unaona wakati umenifungiza. Hivyo pale Mwenyezi Mungu alipomwambia mtumi wake Muhammad, na hili liwe ni darasa kwangu mimi na nyinyi kuanzia leo ndugu zangu. Angalia hii sura ikianza, imeanza na ya ayyuhal muzammil, ewe uloifunika mablangeti na mabershiti, usingizi mtamu. Qum, simama, faandhir wa rabbaka, ete ni radi, Allahu akbar. Mpaka mwisho akamwambia katika aya nyingine, akamwambia qumil laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Usije kuniambia ustadhi bana, mimi nina matatizo, nitapata vipi nguvu ya kupambana nayo? Usiye kwangu, mimi ni dhaifu kama wewe. Mungu mwenyewe akwambia nenda kwenye qiyamul layl utakuwa jabari.
Mwenyezi Mungu atakupa moyo ulozoewa kuombewa dua katika usiku, hautingishi na jambo lolote duniani. Ndio naomba inna nashi'atal laili hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia ni katika wenye kusimama usiku na ni katika wenye kuzilelea nafsi zetu. Nimewaambia mada ni ndefu, mtanisamehe, lakini ni mafundisho muhimu ambayo mara nyingi hatuzoei kuyasikia katika maisha yetu. Insha Allah juma litakalokuja, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima, tutaendelea na pale palipobaki. Tuko katika maradhi ya ghafla, na ndio aina ya kwanza, hatuyaingia ya pili wala ya tatu wala ya nne. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul: وبقوله صفاء قلوب الذاكرين، وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم، وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم، وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.